Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa na sisi. Karibu sana tuendelee kuzungumza lugha moja ya kimichezo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff, na tuko hapa kuzungumza kuhusiana na tetesi za usajili kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ligi imemalizika, kinachofuata hivi sasa ni maandalizi tu ya msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2024 2025 na kusogezea zile tetesi za usajili kutoka nyumbani Tanzania, upata nafasi ya kufahamu fika nini ambacho kinaendelea. Kumbuka kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media, lakini pia TikTok ni VOT Media Mwanza. Tunapatikana hivyo pia, unaweza ukapata taarifa mbalimbali kupitia mtandao huo pia ambao unafanya vizuri sana kwa hivi sasa. Kuhusiana na tetesi za usajili, tuanze na taarifa kumhusu Nyanda ama golikipa wa kikosi cha Azam FC, namzungumzia Mohamed Mustafa. Huyu ni mmoja kati ya magolikipa bora ambao wamewahi kutokea katika ligi yetu hapa nyumbani Tanzania. Mechi ambayo walicheza fainali Azam dhidi ya Young Africans, fainali ya michuano ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Yeye kwa watu wengi alionekana kwamba anastahili kuwa mchezaji bora wa ule mchezo, aliokuwa michomo kibao kwelikweli kwenye mechi husika, na mwisho wa siku bahati haikuwa kwao katika changamoto ya mikwaju ya penati. Golikipa Mohamed Mustafa, Azam FC wana nia ya dhati ya kutaka kumbakisha ndani ya kikosi hicho mara baada ya muda wa mkopo kumalizika. Ifahamike fika kwamba alisajiliwa kwa muda wa mkopo wa miezi 6 na alisajiliwa kutoka El Merreikh kutoka pale nchini Sudani, na kama ambavyo inafahamika mazungumzo yanaendelea baada ya El Merreikh pia kuhitaji dola za Kimarekani 150,000, ambazo hizi dola za Kimarekani ukizichange kwenye pesa madafu, pesa za Kitanzania, basi ni kama shilingi milioni 391 wanahitaji El Merreikh ili kumwachia golikipa Mohamed Mustafa kwenda kucheza na kusalia ndani ya kikosi cha Azam FC. Golikipa mwenyewe Mohamed Mustafa anataka kubaki Azam na swala la maslahi binafsi, kwa maana yeye sasa na club tayari yamekwisha kufikiwa. Lakini taarifa nyingine pia ya usajili ni kumhusu beki wa kati wa kikosi cha Singida Big Stars, zamani Singida Fountain Gate, hivi sasa namzungumzia beki raia wa Kongo anaitwa Kano. Yeye amejiunga na klabu ya Al Amria FC kutoka Falme za Kiarabu kwa mkataba wa mwaka mmoja. Kano, kama unafuatilia vizuri pia, majuzi hapa aliandika waraka wa kuwaaga mashabiki wa soka, hususan mashabiki wa kikosi cha Singida Fountain Gate, na sasa ametua ndani ya klabu hiyo ya Falme za Kiarabu kama mchezaji huru mara baada ya kumalizana na Singida Fountain Gate yenye maskani yake ndani ya jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, anazungumzia jiji la Mwanza, si ndivyo? Lakini taarifa nyingine ambayo nakusogezea hivi sasa ni kuhusu golikipa Nyanda Mohamed Nabil Kamara, miaka yake ni 25 hivi sasa na ni raia wa Sierra Leone. Anatarajiwa kuwasili hapa nchini Tanzania mwanzoni mwa mwezi ujao, kwa maana mwezi unaokuja wa saba, kwa ajili ya kuweza kumaliza taratibu za kujiunga na Singida Black Stars. Zamani ilikuwa inaitwa Ihefu Mbogo Maji. Kwa hiyo atawasili hapa kwa ajili ya kuweza kujiunga na klabu hiyo, na inatajwa kwamba huenda akasaini kandarasi ya takriban miaka 2 kuitumikia Singida Black Stars, zamani ikifahamika kama Ihefu Mbogo Maji, na watu wanaamini kwamba inawezekana ikawa ni moja kati ya zile klabu ambazo zitafanya usajili mzito kweli kweli kipindi cha usajili hiki ambacho tupo kuelekea msimu unaokuja 2024 2025. Kabla sijamalizana nawe na tetesi za usajili kutokea pale kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, nikujuze pia kuhusiana na sehemu pekee ambayo unaweza ukafika na kupendeza kwa uzuri kabisa. Ukifika pale kwa Happy Madini, basi utapendeza na muonekano wako utakuwa wa kipekee kabisa. Wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi, na huduma nyingi zinapatikana za kufanya wewe Kaka dada kupendeza na kuwa na muonekano wa kipekee. Unapata pete za kike na za kiume pale, unapata smartwatch kali kabisa, unapata mawigi ya kisasa, unapata bracelet, cheni kali kabisa, viatu vya kike, pochi classics zinapatikana pale, lakini pia kuna saa za kike na saa za kiume ambazo zinapatikana kwa Happy Madini Mwanza, si ndivyo? Bangili pia zinapatikana pale na vitu vingine kama hivyo. Lengo ni wewe kuwa katika muonekano mzuri, uendelee kupendeza na mwisho wa siku ung'ae kama ambavyo wanang'aa wengine, wanasema watoto wa mjini, si ndivyo? Instagram ni happy underscore madini underscore Mwanza ndiko ambako wanapatikana, si ndivyo? Lakini taarifa kuhusiana na wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar ambayo nakusogezea hivi sasa usajili. Kwanza golikipa wa Kagera Sugar anaitwa Alan Ngeleka, huyu ni Mkongomani, ameomba kuvunja mkataba wake na klabu hiyo na mazungumzo ya pande mbili yangali yanaendelea. Mkataba wake na klabu ya Kagera Sugar unamalizika mwaka 2025, lakini mwenyewe anataka kuvunja huu mkataba. Wakati akitaka kuvunja mkataba, kuna taarifa pia ya mshambuliaji Obrey Chola Chirwa, nyota wa zamani wa klabu ya Young Africans ambaye ni raia wa Zimbabwe kule, naye pia ametajwa huenda akaachana pia na kikosi cha Kagera Sugar. Obrey Chola Chirwa raia wa Zambia of course, miaka yake 30 hivi sasa, na inatajwa huenda akajitoa ndani ya kikosi cha Kagera Sugar na kwenda kujiunga na kikosi kingine ama akaenda akitafuta maslahi sehemu nyingine, na makubaliano ya kusitisha mkataba wake wa mwaka mmoja uliosalia. Mazungumzo ya kusitisha mkataba huu yanaendelea na huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Tumalize na taarifa ya kumhusu Pep Guardiola mnene, namzungumzia kocha Juma Mgunda ambaye maisha yake ndani ya Simba yanaweza asiwe tena marefu kutokana na kwamba Simba wanapanga kutambulisha kocha mkuu mpya ndani ya kikosi hicho. Sasa kuhusiana na taarifa hiyo ni kwamba Juma Mgunda hivi sasa anatajwa huenda akaenda kuifundisha klabu ya Coastal Union, Wanamangush, kwa sababu Coastal wanakwenda kujiunga na michuano ile mikubwa ya Afrika ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuikata tiketi wakimaliza nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya kandanda ya NBC. Kwa hiyo taarifa ziko hivyo, Juma Mgunda huenda akaenda kujiunga na kikosi cha Wagosi Ndiba Coastal Union Wanamangush. Hizo ni tetesi za soka ambazo nimekusogezea hapa. Lakini kumbuka kwamba kama unahitaji vitu vizuri kwa ajili ya chumba chako na sebule, basi hakikisha unafika pale kwa Mama Sabrina Fashion. Wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza. Unapata maduvet, mazulia, mashuka, mapazia, unapata taulo pia, unapata neti, yani vitu vyote ambavyo vitafanya chumba kipendeze, lakini pia sebule yako iwe katika muonekano mzuri, basi vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion. Asante kwa kuwa na sisi. Nyuma kamera ni Comic Cliff, naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Enjoy, endelea kuwa na sisi, endelea kuifuatilia VOT Media.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.